Mwingine ajui. Mimi nitashika keyboard. Ama hata naweza cheza solo. Hilo liamini hilo.
Hata utakuuliza
Hilo liamini.
uko vizuri, lakini nakuona umependeza.
Ah, niko vyema brother. Niko vizuri kabisa. Niko vyema.
Unafanya mimi basi naonekana baba mdogo kabisa.
Ah, wewe ni mdogo wangu.
Ah, wapi wewe? Miaka yangu yote alafu unafanya kabisa nimevaa t-shirt tu basi naonekana mimi baba mdogo kabisa.
Wewe ni mdogo wangu bwana. Pia mimi t-shirt brother.
Uko official, uko na trouser nzuri kabisa. Kitambara hicho kakaji. Wapi hiyo?
Ah, huyu Josiah bro. Huyu Josiah.
Josiah ako vizuri.
Unajua unamjua Josiah.
Ah, kama Josiah ako vizuri. Naona na koti lake hapo. Yaani mtu hata ukimwambia, mtu akikwambia nipe mia hapo, hukosi kakaji hapo.
Sina bro.
Ah, una.
Sina kaka. Sina kabisa.
Ah, tutaongea vizuri baadaye basi.
Haya bwana.
Tutaongea vizuri baadaye.
So this is Tukutane. Tunakutana hapa. Tunakutana tunafanya nini brother?
Hapa kwanza hapa ni wapi? Hapa ni Tukutane na studio ni za TP.
TP Production.
TP Production.
Yeah.
Hapa tunakutana, hapa tunaongelea maswala mengi mengi, maswala tofauti tofauti.
Yeah. Swala tofauti tofauti.
Maswala ni mengi ya kuongelea. Tunaweza ongelea muziki na wanamuziki wetu, mostly live bands.
Yeah.
Tunaweza ongelea muziki hapo una include live bands, programmed music, maproducer tunawaongelesha.
Yeah, hiyo ni pakubwa hapo, ni papana yani tunaangalia vitu vingi iko wide.
Muziki iko wide. Iko wide sana.
Ya wa Kenya wapi huko kote. So tunakutana hapa.
Usishangae kesho kutwa wampata maestro hapa wapi vigelegele.
Wasishangae kabisa.
Maana namba tunazo.
Sasa maestro, namba tunazo bwana.
Shida iko wapi?
So we are the hosts. Ama ni kizungu hiyo, si ndo mahost.
Yeah. Hizi ndo mahost we
Wengine wametuzoea kutujua majina yetu ya kama Kijana Jimmy. Kuna majina mitandao.
wamezoea KJ.
Yeah, KJ. Unajua KJ.
Wana Kijana Jimmy TikTok ile handle yangu ni Kijana Jimmy, ile ya backup ni Kijana Jimmy Official.
Mimi kila pahali Harry Sawa, so watu wanajua kama Harry Sawa.
Lakini kuna bendera pale mbele, siwaambie.
Harry Sawa Kenya. Si mimi natoka Kenya.
Hali sawa Kenya.
So nikiweka bendera namaanisha mimi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya. Ni sawa bwana, inaruhusiwa, inaruhusiwa.
Napenda Kenya.
Sio kama mimi nasema ni Kijana Jimmy na umri unaenda.
Lakini
Sasa hii nikifika ile 50 50 ile, nitakuwa bado naitwa Kijana Jimmy kweli?
ona sasa. Takuita Mzee Jimmy.
Mzee Jimmy.
Sasa itakuwa MJ.
MJ ni Michael Jackson bro, bado.
Sasa itabidi uchukue hilo mwanangu.
Ama itabidi tayari tuijiite tayari majina yetu ya serikali.
So wanakuitaje jina lako la serikali?
Jina langu la kiserikali lile, yani mpaka government yani inajua kabisa kura, kadi yangu ya kura inasema James.
Watu wakujue kama Hakuna Jimmy.
Kuna Jimmy.
James.
Jimmy la mamangu alinipa tu ile kwa nijisikia kuniita.
Amen.
Sasa inasema James Mangi. Serikali hiyo. Serikali inaingilia kati hapo. Ama kuna majina mangapi? Si majina hayo yanatosha James Mangi.
James Mangi nani? Si tunamaliza official name.
Oh, official name James Mangi Landi. Najua mwingine alikuwa anafikiria anaweza itwa labda na jina lingine, lakini ni hilo Landi. James Mangi Landi. Kariko kama mbarini kabisa rilo. Yaani nasema haliko kwenye hiyo mbari hilo Landi, haliko kabisa kwenye mbari ya wa mabaya Ng'aro. Ni nickname ya mzee wangu.
Sasa unatumia nickname ya mzee bro.
Sasa si ndo naje sasa?
Iko kwa ID ya mzee.
Si ndo naje nisubiri? Nini?
Haya bwana, twende.
Natumia Landi kwa sababu gani? Mzee profession yake kabla kuwe mtumishi, kabla kuwe pastor, mzee alikuwa mpishi.
Ndio. Ndio.
Alikuwa mpishi kwa mahoteli fulani kwa Mombasa.
Sawa sawa.
Sijui nini ili happen mpaka akawa yule bosi wake yamuita Land. Land L A N D, yani plot yani. Wanasoma.
Lakini kuna I hiyo ndio.
Sasa nitonaje sasa? Wewe mbona una haraka?
Njoo.
Sasa hapo ndo tukutane. Naja, nisubiri tutakutana.
Tunakutana basi.
So hiyo ai ilikujaje? Kwa kwetu bwana wa Afrika. Wa Afrika si ni Afrika tu bro.
Okay, wakalitoa kiuzunguni wakaleta kikwetu Landi.
Wakili kabisa. Kwa mfano James ni James tayari. Lakini nyanyangu sasa. James kuna yu pale katikati.
Ameongeza. Ndio maana sasa ili Landi hili liko na I mwisho. Ndio maana inaitwa James Mangi Landi.
Kwa hivyo wewe ni James Mangi Lande.
Lakini ukiniita Mweri la mzee wangu huko sasa hivi.
Mimi wananijua kama Harry Sawa.
Wewe Harry Sawa Kenya.
Wengine wanasema Sawa ni nickname.
Haujui ni jina lako?
Nilizaliwa hivyo.
Sawa ndo sawa tayari.
Yaani niliotwa ndoto. Venye naelezwa na wazazi ni ndoto.
Umeotwa wewe.
Nimeotwa. Babangu aliona hiyo kuwa huyu mtoto anayezaliwa aitwe Harrison Sawa.
Kaka G, umeotwa wewe.
Brother, niko hapa na sababu dunia hii.
Amina, amina.
Niko na malengo natimiza. Kwa hivyo sasa nilipozaliwa tu nikaitwa Harrison Sawa.
Timiza malengo ndugu yangu, timiza. Harrison Said, sawa.
Lakini sasa nikaona Harrison ni refu sana, nikalifupisha Harry Sawa.
Lakini Harrison anakaa kizee. No offense.
Ama ni kwa sababu umeona Harrison wengi ni wazee brother ama ni nini?
Wale ambao nawajua, ambao tumechangamana nao, umri kidogo umesonga. Itwa Hari.
Unajua hao ni watumishi hao, unajua.
Kaka G, itwa Hari. Sisemi kitu mimi. Honestly, usiongelee sana hiyo mambo.
So I've been thinking, nilikuwa nataka kunabadilisha kabisa hiyo Harrison nitoe.
Naam. Lakini si process ndefu sana hiyo.
Hata mama alinishauri hiyo process ni rahisi, niliambiwa ni lawyer tu, you need a lawyer na nibadilishe majina.
Tuhusishe sasa serikali hapa.
Tuhusishe serikali.
Tuhusishe sheria pia hapa.
Nilikuwa nataka kwenda hata Sawa, nilikuwa nataka liwe kwa ID. Juu mimi brother, nikitaja majina yangu mtu mwingine ananiuliza, we Mgiriama kweli?
Haliko kwa ID ili sawa.
We Dhuri linakaa Kigiriama kweli?
Haya nyewe dhuri hakuna. Si kama Lolandi watu wanasema mimi ni Mtaita.
Hakuna. Sasa mimi naitwa Harrison Dhuri Simon. Lakini kabisa hilo jina hafai kuwa Dhuri, lafaa kuwa Dhuri.
Hiyo siwezi tamka hiyo.
Dhuri bro.
Acha tu tukuite Dhuri.
So lakini sasa tukakosa spellings. Tukaliweka Dhuri bro.
Hujatafuta lakini kwa wataalamu.
Ilibidi tayari kwa sababu ilikuwa ni vitu vya haraka, unataka birth certificate, tukaliweka tu hilo. So my name is Harrison Dhuri Simon.
Sasa
Nilichukua la babangu la kizungu.
hapo M-Pesa hapo inasema kizungu hapo Harrison Simon.
Harrison Simon. Yeah, hata chifu siku moja alinisemea naenda tafuta ID. Nasema nyinyi si Wagiriama nyinyi.
Anataka kwenu.
Nilikuwa na dadangu akasema nyinyi si Wagiriama kabisa, maana dadangu naye huko mwisho ilikuwa Shanina Dama Anderson. Akasema sasa nyinyi wote hamtaki kabisa nyinyi.
Kwa hivyo Shanina sasa M-Pesa nayo ni Shanina Anderson.
Anderson. Sasa unaona sasa uzungu wote huo.
Uzungu huo. Sasa kwa mfano mimi ningekuwa na jina la Kiingereza la babangu kule. Kwa mfano babangu sita Benson. Sasa ingekuwa naitwa James Benson.
James Mangi Benson. Hiyo sasa ikai.
M-Pesa sasa ingekuwa James Benson.
Benson.
Lakini halingiliani.
Ikai. Ikai.
Halikai.
So tunakutana hapa. Hii tunaita tukutane.
Tukutane.
Our videos zitakuwa TikTok. TikTok tukutane. Channel yetu ni Tukutane TikTok.
Ito tukutane tayari.
Then YouTube tuko under TP Production.
Ya production ya hapa.
Yeah, so yeah, TP. Yeah. So wewe ukisearch TP Production unakuwa unatuona.
Wataona events hapo kwa videos.
Yeah, events tofauti.
Maharusi harusi kidogo.
Events tofauti hapo na kutakuwa sisi hapa leo tuko tu mahost. Lakini from next week video yenye itakuja baadaye haitakuwa mahost peke yake, tutakuwa na mtu mwingine.
Haitakuwa host peke yake. Tuko na mtu hapa atueleze.
Kuna watu tumetamani ujue maisha yake. Unamuona tu lakini
Kweli kama mimi natamani sana drama mmoja wa Shalom. Shalom Band, drama mmoja.
Drama moja, band leader wa Shalom Band, band leader wa Eagle Band.
Yeah, by the band leader Eagle Band nani?
Yeah.
James, anaitwa James.
James, yeah. Na hata Ian, watu kama hao. Mtu anatamani kuwajua. Tukienda Mombasa kuna wengi tu kweli.
Kuna nani udada huyu, udada Blessed Melody.
Yeah.
Huyo naye pia anaitwa Janet Kadi.
Janet. Watu wanamjua lakini hawajui hawajui ni nani anafanya nini, unajua.
Watu wanamjua lakini
So tutaziangazia sana.
kazi zao tutaziangazia sana hizo
So hapa ni tukutane, tunaita tukutane. Tukikutana tunaongea vitu zenye zinatuhusu katika maisha yetu, maisha ya mtu.
katika maisha yetu.
Hata siku nyingine tutakutana hapa utajua Harry Sawa ama Harrison Dhuri Simon maisha yake alikuwaje, alikuwa kwa vipi mpaka amefika unaelewa.
Alikuwa vipi? Alikuwa kwa vipi mpaka amefika hapa Reverend Bomrenye kabisa yani.
Kuna kitu nyingine anaweza ongea kikakuinspire pale. Kuna vitu tumepitia huku chini huku tukikua. Nikikwambia wewe, you know, for a man kama anapitia kitu hafai kuambiwa kizungu hicho bro.
Braza uko vizuri.
Hafai kuambiwa bro, hafai kumwambia mwanaume jikaze moyo bro, tutapita.
Tupe tu.
Unafaa kumwambia bro, I've been there. Nimekuwa hapo bro. Unajua mtu ukimwambia nimekuwa hapo mimi, so nikapita. Kwa hivyo pia na wewe utafanya nini?
Hebu niambie kwa mwanaume ni dhambi kule mwanaume kulia?
Utapita.
Inafika wakati yani amefika, yani mahali amefika, ni limemfika la kumfika lile.
Si dhambi bro.
Si dhambi. Men also cry.
Tunalia bro.
Eh?
Kulia inaruhusiwa.
Alafu kuna swala lingine, opening up. Mwanaume ku open up.
Inategemea sasa, unajua wanaume ku open up bro. Inategemea una open up kwa nani. Unajua ku open up ni vigumu. Kuna vitu watu wanapitia.
Shida labda tunaogopa ile uopen up alafu aje tumia yale maneno yako ya.
Tumia. Hata mimi kuna siku nitakuja nita open up. Kuna kitu nita open up hapa kitasaidia mwingine bro.
Lakini sasa mtu mwingine
Kuna kitu nimepitia na nimeona nimekipitia na Mungu amesaidia hapo, nimepita vizuri. Na kuna watu sasa kinawatatiza, naelewa, kinamsumbua.
Nakusoma.
Lakini najua hiyo siku nitakuja ongea hiyo kitu, mwingine atasaidika. Yeah.
Alafu kweli
So ati kulia. Bro, mimi nimelia.
kulia umelia.
Nimelia bro. Nimelia asubuhi, mchana na jioni. Ameniona bro.
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Yeah, wa ni TUKUTANE.
Hapa ni TUKUTANE, hapa ni TUKUTANE. Tuko sisi wawili alafu kuna wenzetu wengine.
Tutakuwa tunakutana na wengi, na watu tofauti.
Tutawapata. Kuna hapa kuna producer wetu, kuna director of photography.
Tujuane maisha yetu yanaendaje.
Ni mgonjwa by the way.
Ni mgonjwa, ni mgonjwa lakini Mungu amsaidie.
Mungu amsaidie. Mungu amponye kwenye kopita. Anaitwa Petero Fadhili.
Yeah.
Mweupe, ndio mweupe wa bendi huyo.
Mweupe wa bendi huyo kijana white meat.
Hujamwambia poa, hujamwambia poa.
So this is TUKUTANE. This is our first episode, tunaita introduction. So uko pale, ukituangalia hivi umejisikia acha nikapiga story na vijana.
Kidogo tu labda nikuulize, kidogo tu, kidogo tu, yani sitaki kwenda sana. Kidogo tu. Uko bendini wewe?
Niko bendini.
Naam. Tupe maneno.
Niko bendini brasa. Na wewe pia tu uko bendini.
Uko bendini. Mimi pia niko bendini, lakini sasa nimekuuliza wewe sasa.
Niko bendini bro. Shalom bana.
Inakuwaje yani, inakuwaje, unasikiaje yani kama uko pale mbele unaimba yani una control wewe sasa crowd. Crowd ile iko pale yani alafu wewe ndo
Mimi wakati mimi raha yangu bro, hata wasi control.
wanakufuatilia wewe yani.
Mimi ona kuko audience ni tamu. Kuko audience kuliko kukui kuku mimi unaona ni tamu kuko audience.
Kwa hivyo wapenda sana kukuwa ministered tu, sio wewe una minister.
Ya mazee ni wapi nikumbuke ni wapi tulienda.
Lakini ni rare cases zenyewe.
Ni rare cases lakini huwa nasikia raha.
Lakini umeitwa bro, sasa inabidi wewe basi ndio wewe uko pale mbele pale kabisa.
Yaani kuna siku tulienda pale mpaka nikamwambia audience kwa kumbe wao wana enjoy.
Ni wapi? Kama nakumbuka.
Event gani lakini audience wana enjoy bro. Kushinda wewe pale juu wewe ndo unamfanya yeye enjoy. So
Lakini wewe pia unafaa uenjoy kwa sababu kitu ambacho una deliver kwa watu lazima kifanyie kazi.
wewe una enjoy. Wewe tushaifikia pahali bro, si hata umechoka, una enjoy lakini umechoka, lakini yule kule hajachoka, anataka uendelee.
Lakini mimi wanaona wenye wanacheza, wenye wana dance kule chini wanachoka zaidi.
Unaambia tu.
Maana mwanzo mwisho wewe utatombola.
Okay, mimi naweza sema bro, mwimbaji anachoka zaidi kwa sababu wewe fikiria unaimba ukicheza.
Au sio?
Wewe bro unacheza mapiano huwa wewe.
Lakini sasa unajua mimi wewe
Ni mikono tu bro. Fikiria, ni mikono tu bro. Lakini fikiria huongei. Wewe fikiria nafaa kuongea. Ni kama bro, si ushaikimbia. Sasa fikiria unakimbia huku unapiga story. Ushawahi kufanya?
Hiyo nayo yawezekana, unachoka.
Sasa ni kama hapo sasa fikiria niko bina naruka paka ile naruka. Alafu sauti inatoka na wewe unaruka.
Kwa hivyo argument yako ni kwamba mimi ambao napiga mapiano sichoki mimi.
Hamchoki. Hamchoki nyinyi bwana.
Tuache basi tusipige mapiano.
Instrumentalist. Hamchoki bwana.
Uone kama vitaenda.
Maana fikiria drama hata ameketi huyo.
Achana na drama kabisa.
Ameketi kabisa.
Ngoja, drama ndo anachoka kwa sababu gani? Drama is using five senses of, not five senses. Viungo vitano vya mwili wake.
Anatumia kila kitu.
Anatumia mkono, anatumia mikono miwili, hivyo tano viwili. Anatumia miguu yake yote miwili. Alafu anatumia na akili.
Sasa fikiria sasa toka na huyo sasa kuja kwa mwimbaji. Mwimbaji anavitumia vyote, amesimama. Huyo ameketi. Mwimbaji sasa yeye.
Sasa kumbuka kuna kick hapo, alafu kuna nini, kuna hearts.
Sasa yeye si yuko hivi bro na hivi. Mimi sasa fikiria mimi naenda.
Alafu matomtom anahitaji mkono wake. Alafu akili hapo sasa apige maparadiddle yake, apige marudi.
Ushaiona ile tupa mguu, tupa.
Tupa mguu.
Sasa fikiria hiyo kutupa mguu ama tombo la ruka ile kuruka.
Lakini ngoja, tukitupa miguu si pia sisi tunatupa mguu huko nyuma.
Bro wewe unafanya hivi.
Kwanza mimi, yani mimi basi ndio dancer kabisa, yani hata naweza hata jisahau kabisa nikaachana na piano.
Wewe unafanya hivi tu bro, kaguu kadogo tu unakasongesha mbele, unatoa unaondoa mguu kwa sustain unaona.
Kwa hivyo argument yako wewe mwimbaji wa choka.
So waimbaji wanachoka bro.
Drama hachoki.
Kwa sababu mwimbaji drama anapoteza sauti yule. Wewe fikiria kwa nini tuende gig afu uje nipate hata sauti yangu ime. Mpaka ni alafu sasa
Alafu haya masuala ya gig, alafu sasa kuna mimi sasa yani Nimekesha na lipiano huku labda mpaka mishipa inatokana huko.
Alafu sasa mimi nimeenda gigi mapema, sasa mimi nimeenda kukufungia vyombo, wewe umekuja umecheza piano, alafu mimi nikuimbie.
Wewe ni technician sasa hapo, sasa watuambie wewe ni technician sasa.
Sasa mimi nikuimbie, mimi nimekufungia vyombo, alafu wewe tumekuja gigi hapo sasa tumetoka sasa.
Sasa muziki basi uko nao fully fully wewe.
Unaona sasa wenyewe tunachoka waimbaji.
Maana wafunga vyombo.
Waimbi tunachoka, alafu watu waenda waimbi wawili ndo tunafunga vyombo. Sisi waimbi yani ndo matechnician.
Mko vizuri.
Unaelewa?
Mungu amewapa zawadi hii.
Hata mwingine, hata mwimbaji yote pale ananielewa kwa waimbaji wao wanachoka kushinda wapigaji.
Lakini ona, mimi hapana, mimi bado nitagi. Wapigaji pia tunachoka.
Sawa, mnachoka kwa sababu gani? Labda tuseme kuchoka kusimama, lakini wewe fikiria mimi na yani bro. We bro, hutuoni nini?
Si unaona tu pale kuna backup tu pale, kazi yake ni uimbe, ameniona akujibu.
Wewe fikiria sasa, fikiria hivi sasa. Sasa fikiria tunaimba seben, si ile muziki kama tumeacha kuimba, si tusimame.
Hapo hamtupi motisha. Mnasimamaje?
Sasa tunafaa kuwapa motisha, si ndio?
Mnasimamaje sasa?
Kuruka ruka.
Sisi tukiwachezea pale
Ndo hapa kuruka ruka sasa.
ndio nyewe sasa hapo.
Ndo hapa kuruka ruka sasa bras.
Lakini tunachoka. Kumbuka wewe, hebu fikiria guitarist vile zile waya zake zile nyembamba nyembamba zile.
Sijasema hamchoki, lakini nimesema kuchoka kwenu si kama kwetu.
Sasa tunakubaliana tuko sasa hapo kwa common ground sasa.
Sasa mimi nimeona hiyo tutaiona kwa comment.
Sote tunachoka.
Hiyo watu wata comment, watuambie. Wale wana muziki watatuambia na mimi utakuwa shahidi bro.
Watatuambia.
Najua kabisa instrumental
Instrumentalists wanachoka pia tena sana. Kwanza drama. Namhurumia babangu mdogo anachoka.
wanachoka, nakwambia wanachoka, lakini mwimbaji anachoka pia bro.
Bamho huwa anachoka. Yeye na wewe muone hii yani.
Hujawahi ona mwimbaji? Acha nikwambie sasa for instance, hujawahi ona mwimbaji ameimba, huwa hata unaweza ona, ushaiona hata Dennis, unaona mpaka ameenda. Muziki unaendelea lakini unaona amesimama kabisa.
Tulimuona Deliverance siku moja.
Azaimati, yani kama nyaende non. Yani amesimama yani.
Deliverance Vikwatani tulimuona siku moja.
Hajui afanye nini. Ukiangalia video unamuona kijana amesimama yani. Yani amechoka yani ameisha.
Mpaka Malindi akaniomba handkerchief yangu Dennis, lakini
Unaona sasa. Ili si Malindi. Kuna Rumba Mtaani ilibidi akanunue mpya maana ametumia nikamwambia hapana wewe.
hata ni Rumba Mtaani, ni Rumba Mtaani ndo aliniomba yangu, ni Rumba Mtaani.
Maana ametumia mpaka ime Mshaniona kila pale nikienda concert yote niko na handkerchief mbili.
Ni Rumba Mtaani.
Wewe uko na moja ama hata ubebi kabisa.
Uko na mbili wewe. Mimi hapo ni changamoto. Nikibeba itapotea, nitaiacha huko.
Mimi niko na mbili, so huwa natumia ndogo kama hii inaenda inakuwa imeloa yote afu natumia ya pili. Bro. Sile huwa si rahisi bro.
Si
Alafu sasa huwezi kuwa unalidi mtu. Wewe unajua wewe ni unatupa groove tu. Sisi ndo ni ule mtu mwambie simama, nyosha hivi, shuka.
Ni kama nakubaliana na wewe kidogo. Ni kama nakubaliana na wewe.
Unaelewa? Ushanipata lakini.
Na kusoma
So maisha huwa ni kwa hivyo bro, waimbaji tunachoka.
achokeni tu, lakini sasa ndio huduma tufanyeje? Lakini sasa nyinyi waimbaji pia bila sisi wapigaji hamna lolote.
Hata sisi bila nyinyi hakuna lolote.
Sisi tunaweza make groove bro.
Ni sawa lakini yuko.
Sisi tunaweza anza gig nyinyi hamko masaa mawili.
Tuweza piga kapela. Mbia sisi.
Sisi tunaweza anza gig masaa mawili nyinyi hamko na vinaenda.
Naacha nikwambia sasa nyinyi mweza piga gigi groove, alafu sisi fikiria tuko pale tunapiga kapela bro. Si mtu anahudumia pale.
Afu kweli ina maneno ile akapela.
Ina maneno hiyo, maneno mtu anapenda asikie kama ni Mungu asante. Wewe fikiria unaipiga na gita asante. Sasa mtu before ajue gita inasema asante. Ni mbali lakini mimi nikimwambia asante.
Session next sasa ya Shalom, I mean ya Shalom. Itabidi mwingie nyinyi peke yenu. Sisi wapigaji tuko pale tuwacheki tu.
Hata tunaweza change na nini, mweza kuja mbele turudi nyuma.
Imagine sasa.
Inaweza hiyo.
Imagine Jacob bwana.
Hapo sasa. Ama David.
Ama Daudi pale anapiga mavakali.
Shida sio kupiga mavakali. Vakali mnaweza piga. Nyote nyote wapigaji mwenye mko nyuma. Sauti zinaweza toka. Shida ni hapa sasa, mnaweza enda shuka kidogo nyote. Hapo sasa.
Tukaanza kugongana gongana hapo.
Hivyo sasa vile vile watu waenda sisi hivyo sasa. Hiyo ndo main.
Lakini naona iko rahisi. Tunaweza fanya hivyo. Tunaweza kuja mbele nyinyi mkaja nyuma.
Naweza fanya. Naweza kuja mbele mkishika drum pale chini bass, Dennis ashike drum basi bwana huku kwingine hajui. Mimi nitashika keyboard. Ama hata naweza cheza solo. Hilo liamini hilo.
Hata watakuuliza hili gitaa litapigwa na nani hili gitaa hili?
Hilo liamini hilo. Sasa mtapita mbele afu tuseme Jako a maintain pale.
Tutamtaka Jako yeye ndo akuwe lead vocal kule.
Okay. Aende basi, aende mbele. Peter anaweza cheza rhythm na tunaweza fanya na rhythm. Peter anaweza toka kwa kamera akacheza rhythm chini bass. Mimi nitacheza keys. Alafu Dennis atatulia kwa drum tu. Mazukuzuku tu.
Acha comments watatuambia kama ama wanaweza kutupangia hapo kwa comment.
Watatuambia hiyo inaweza hiyo.
Kwa comment section unaweza kutupangia.
Inaweza. Shalom anaweza hiyo.
Shalom ndio wafanyeje?
So tumeongea mengi nini lakini hii ni Tukutane. Hii ni introduction So another episode zitaendelea, zitakuja, zitakuja, zitakuja.
Tukutane.
Episode next au utatuona wawili, au unaweza tuona watatu, unaweza tuona wanne.
Mgeni hatutakwambia ni nani, lakini utaona tu.
Tutakwambia ni nani, lakini mgeni utawaona tu, si ndio? Na next time tutakuwa live kabisa. Acha hii tutakuwa live, wewe comments zinakuja live. Elewa, tunasoma comments live.
Yeah, by the way.
Unajua hata sasa kama tungekuwa live ingekuwa mtu ashasema kitu tayari. Ashakupinga tayari bros. Ingekuwa ashakupinga tayari.
Basi I think ya next Sunday tutakuwa live.
Tutakuwa live.
Tutakuwa live tuwasikize wanasemaje comment section.
Haina shida hiyo. Haina shida hiyo.
Lakini ile la wewe kucheza solo hapana, bado sijaliafiki. Haya bwana.
Hujaliafiki. So bado tunarudia tu kwa TikTok tukutane. Then story tu, ni story.
Story tu. Story za Mungu, huku tutasoma Biblia, tutafanya ibada, tutaimba.
Yeah.
Kwa hivyo msio na wasiwasi,
Host ni Kaka G na mimi Kaka G wake. Kaka G, Kaka G.
wote mapianist hawa. So hata usio na wasiwasi. Wewe njoo vile
Waambie napiga keyboard bwana.
wote wawili mapianist hawa.
Na mwanafunzi wangu pale lakini amenipita bwana.
So huyo ambaye anachukua kamera.
Kijana alimfunza. Sasa anapiga kunishinda.
Saizi hamna lolote. Ujui.
Kaka G tulikuwa pamoja Kaka G wewe.
Saizi niko wapi? Hapa ni wapi?
Wakati na tulikuwa tunajua sote si, yani wewe Kaka G, yani tulikuwa pamoja wewe wakati tuko Shanzu pale 20 20 26 26 20 ilikuwa 2014 bro.
Saizi yani natambaa tu. 2013 15
Tulianza kujua na mimi na 2014.
2014. 2014.
Ilikuwa 2014.
Miaka 10 sasa.
Miaka 10 bro.
Tumejua na miaka 10 ndugu yangu.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri. Usena haujavunjika usena.
Mwacha Mungu. Wewe ndo best man bro, wajua. Nishakwambia hilo.
Kweli eh? Sababu kama mimi nioe sasa.
Wewe ndo best man. Mpaka uoe.
Tano tena ulijua hilo.
Sasa mimi zangu 6.
Kama mimi ndo best man.
Alafu kuna kaka mdogo wangu pia aliniambia mimi ndo best man. Sasa sijui huyo ni 7 huyo.
Huyo ni kama huyo aende tu acheze kwanza.
Wewe sasa nilimwambia lakini bro ukifikisha oa usiningoje. Usiningoje bro.
Yaani mimi yani kwa hivyo basi akili zako za kwambia
Kaka G wewe ndo unafaa kudance wote.
mimi nivae suti yani
Sasa unafaa kuoa alafu nikupe duration ya kuwa umezoea ndoa ya kama miaka 3. Siwezi kuita ati umeoa juzi ati nikuite tayari.
sasa
Unajua best man huwa ni mshauri.
ninioe ngoja nikwambie, ninioe unipe mwaka mmoja ule wa mimi na mke wangu.
Miwili, miwili.
Ngoja nisubiri nakuja tutakutana. Mwaka mmoja ule. Nikimaliza kuwa unipe ni mwaka mmoja wa mimi na mke wangu.
Mmoja kaka.
Hatuna watoto hapa. Tuna enjoy. Mimi na mke wa yule ambaye Mungu ananiandalia.
Na mke wako bro. You are everything.
Oh, my better half.
Better half. Mwili mmoja.
Tutakuwa mwili mmoja.
Unajua ni vizuri mko.
Atashika, yani atakuwa na simu yangu. Itaita namwambie mshikie, mwambie niko busy.
Mwambie niko busy.
Na ndugu yangu mwenye simu upa. Tano tena. Tano tena.
Lakini ndoa ni nzuri kwa sababu nikinukuu maneno ya kuna mzee leo amesema kuwa mie time yote nilikuwa nikija hapa nilikuwa nusu.
Ndo.
Niko na mwezi nilikuwa nusu nikija, lakini leo najisikia nimekamilika kwa sababu mke wake naye amekuja. Amekuja kwa sababu amekuwa charged for some. So ndoa ni nzuri. So ukiwa na mwenzi wako kumaanisha nyinyi mko fresh.
Imagine this feeling sasa. Imagine this feeling.
Lakini si hatuwezi shauri watu waoe ama wasiolewe nini kwa sababu sisi hatujui ndoa. Siku moja tutaita mtu awaambie.
Imagine this feeling sasa wa kujua ndoa.
Awaambie ndoa iko vipi.
Sasa ndo nilikuwa nakwambia imagine this feeling sasa tumeenda tuko uko kwa bonge la concert yani. Alafu ni wewe si ndio hapo uko mbele na microphone yako. Unasema wewe utasemaje kwanza?
Mke wangu yuko pamoja nasi leo. Amekuja kujiunga nasi. So
Mtamuona tu.
si tutamuona bro. Unajua ukisema mtamuona tu.
Ni kama hali kidogo.
Hiyo.
Be proud of your wife, be proud of your wife.
Lakini sasa lakini ona sasa. Hiyo mke wangu ajulikane kwa media, watoto wangu. Hiyo nayo iko sawa, lakini jana nilisikia mtu fulani anasema chenye umenijua nacho mitandaoni tunafaa tubaki kwa kile. Personal life yangu hufai kuijua.
Lakini hiyo ya ndoa pia ni personal life yako.
Yeah, so mtu hafai kuijua. Kama mtu amekujua wewe ni content creator, si ndio? Mtu amekujua wewe ni content creator. So tuendelee kubaki hapa kwa content creator.
Hafai kujua uko na watoto wanne.
Tuendelee nikuchekeshe kama unanichekesha, nikuchekeshe.
Au mwanangu nanga.
No, kama mwanagunanga vile, uendelee kucheka, unaelewa? Uendelee kucheka. Lakini sasa haya mambo yangu maisha ya huku nimeoa nini? Ni achana nayo. Maana niliona mtu anasema mimi nishaoa na nikakuwa divorced na hamjawahi jua, hata ndo mara kwanza nasema Kwa sababu maisha ni yangu, hayo ni yangu.
Lakini Lakini mtumishi Paulo yule alimintroduce yule.
Paulo yupo.
Paul Clement alimintroduce wake.
Lakini Paulo lini hiyo mwanangu? Mimi najua harusi tu yake.
Bro, huingii Insta.
Nipo.
Mtumishi Yoeli hata alipiga naye picha juzi tayari.
Ni sawa, ni sawa. Wala ile hakuna shida.
Ni umuhimu sana. Ukioa sasa baada ya miaka yako 6 ambayo unasema.
Ni muhimu.
Yaani tukienda concert tu uweze simamisha muziki kabisa. Mimi niko radhi niachane na piano, uongee, useme mke wangu yuko hapa yule pale, simama uwapungie mkono.
Alafu wajua ni vizuri kuwa, lakini wajua ni maoni la sawa tutaongelea sasa, lakini tukiongelea hii private weddings. Wajua watu wanafanya private weddings. So ukifanya private wedding kumaanisha hata maisha yako yanaendelea kwa hivyo hivyo chini chini. Hatujakujua umeoa.
Kama CEO wa TP anasema yeye private wedding. Hataki watu wengi. Family and friends.
Family and friends.
Anasema ya reject.
Mtu atakuja kwa harusi anajua, kwa mfano anajua wewe Harry ni nani na better half wangu anamjua ni nani. Yaani anatujua sote wawili, si kwamba anakuja anamjua Harry tu ama amekuja na get crush tu, no. Unajua hawa watu ni kina nani.
Lakini kuna umuhimu ya kuoa rafiki yako. Watu wengine, kuna mwingine naye anasema hivyo. Asi hatujui kuhusu ndoa, watu wanasema tu marry your best friend.
Yeah. Ya, kwa sababu gani mnafaa kuwa marafiki?
Tutaleta
Unaelewa bro, si vizuri mwa ndoa alafu amcheki. Hata relationship tu, hata huwezi cheka na mtu.
hapo kweli.
Watu wanasema umbea, huwezi piga umbea na mwenzi wako.
Usiweke umbea as such, mwambie tu information.
Wa Nigeria wanaita gist. Gist. Huwezi gist.
Tuupe jina la heshima. Okay, ni umbea sana lakini tuupe jina la heshima. Information.
Yaani huwezi sikia, unajua unaweza pita hivyo ukasikia story, huwezi uliza wife wako, yani story vipi kunaendaje?
Maybe, ama hata ukifika tu home mwambie mchangu bae.
Unajua akakwambia wajua leo wewe naijua, akupe full data.
Okay.
Nini akupe yote. Yaani wewe unasema tu unajua ulisikia sijui nini. Mtu anaijua full.
Wanandoa watatuambia.
Watatuambia hilo, watatuambia.
Wanandoa watatuambia.
Tutaita wawili watatu tutaongee nao.
Tutaita.
So hapa TUKUTANE.
Labda kwa comment section watatuambia, watatusuggestia wanandoa ambao wanaongea.
Married men. Nimeona post inasema married men ni kitu gani mna nini? Ni kitu gani mnaweza nini?
Ifungue tu hiyo na kama.
Mnaweza shauri watu ambao hawajaoa. Naweza soma comment. Nimeona comment fulani hapa imenifurahisha sana.
Kuna, basi hiyo post hata niko nayo, kuna inasema, kuna comment ya mshikaji inasema always say sorry.
Unaelewa?
Hapo kwa kusay sorry hapo. Always.
Always say sorry.
Kwa kitu ambacho hata hujui, kwa kitu ambacho hujafanya. Anaweza mkatari ako na wadudu wake.
Hakuna, acha tuseme kamati, committee.
Kamati imeongea.
Wewe uko peke yako lakini uko na committee.
Hujui kitu yani, lakini sasa always say sorry.
Always say sorry bro. Ndio ita last. Kuna mmoja amesema don't get married if you want to remain the same. Uelewa? Don't get married if you want to remain the same.
If you want to remain the same.
Marriage should change you and you will need to compromise a lot. Unaelewa?
Na kusoma. Yani hapo basi, yani lazima tu kubali mabadiliko katika ndoa.
Yaani kama unaambiwa kama ukubali hayo mabadiliko ni usioe.
Ya kimwili, ya kiakili.
Yaani ukioa unafaa kubadilika. Wewe brother umezoea wewe ukienda tayari unajiangusha au nini? Elewa sasa.
Kwanza kuna hii post uliona lakini yeye amezoea hatari kwa sababu ako peke yake, atandiki hata kitanda yeye anaenda anajirusha.
Hatandiki hata kitanda. Bachelor life.
Alafu sasa amepata mke sasa.
And lazima kutandikie bro.
Yaani mpaka anasikitisha, unamwona ameshikilia hizo pilo yani, unamwona ameshikilia hizo pilo yani anahurumisha.
Anakuambia tulia kidogo, nikutandikie. So kuna vitu, yani kama wewe unaendelea unataka vitu hizi bachelor life yako iendelee venye unaishi unataka kuishi hivyo, usioe bro. Juu unafaa kuchange. Unafaa kurudi home on time. Unafaa sasa ukienda pale useme, ona sasa hii bro, wewe unatoka tu kwa nyumba.
Useme saizi hata sijaambia mtu niko wapi.
Si hata kuna time tulienda Bongo huko aga. Hata mzazi unamwambia kwa basi, mother basi.
Lakini wewe mamangu nilimpigia simu.
Wewe ushindwe wewe kumwambia mother basi mimi ndo niko kwa safari hivyo tutaonana next week.
Mzazi ni muhimu, mzazi ni muhimu.
Unaelewa? Mzazi ni muhimu.
Lakini hii ya juzi alifanya kuniuliza, mmesafiri baba?
Unaona sasa? Lakini sasa mke wako hapendi. Niliona nyingine anaambiwa hapendi kuambiwa ati ninakuja. Umefika. Yaani unafaa kumpa details, details bro. So kama umezoea ku short short vitu, change before you get.
Anataka details.
Anataka details bro.
Details.
Nimefika pale fulani, nakuja nafanya kitu fulani tena yani Okay, utakawia, ongea nitakawia nafanya nini, vitu kama hizo. Useme okay, give me some like 15 minutes I'll be home. No, sema
Sasa ngoja. Hebu fanya kama umenitext yani, umuulize umekula?
Ha, nifanye ama ni
Sasa kwa sasa niulize swali umekula? Mimi nitakuwa kijana, wewe utakuwa wewe mwanamama. Kwa sasa tu. Nataka kuuliza swali.
umekula?
Sasa najibu, nimekula, nimeshiba, nimeenda kuoga, saizi niko kwenye kiti naangalia movie. Ni sawa hiyo nikikujibu hivyo?
Si sawa hivyo kaka.
Si sawa hivyo sasa.
Ni umekula?
Nimekula.
Nimekula. Okay, unafanya nini sasa hivi?
Nimetoka kuoga.
Ama umeoga? Unafaa kuulizwa hivyo.
Ah, umekula, nimekula.
Nimekula, umeoga?
Umeoga, nimeoga.
Unafanya nini sasa hivi? Vitu kama hizo usijibu viende hivyo, lakini hati nimekuuliza, sijakuuliza au mengine.
Nimeketi.
Bro, utakasirikiwa.
Lakini sasa kama sasa wamjua mtu wako tu, unajua tu huyu atakuuliza hili swali.
Sasa wewe unaongelea kuhusu dating.
Si kuhusu dating.
Si ndoa hiyo.
Ni ndoa pia ina
Maana ndoa tunaulizanaje umekula, na yeye lazima ahakikishe umekula.
si labda hauko nyumbani, umeenda uko nje kikazi ama uko nje.
Ndoa ni long distance.
Hilo nalo ni swala hilo.
Hilo swala. I have a friend of mine mwenye okay, see maybe ataona hii video anaweza sema ni mimi.
Twayagusia gusia tu, hatujaongea kiundani.
Lakini pia hajaolewa, lakini akiolewa ndoa yake itakuwa long distance. Hiyo kitu tunaenda cheza itakuwa long distance.
Hiyo si postiwe hiyo.
Juu sahi
Ataona ataanza kusema hana shida.
hana shida, hana shida. Hana shida. So itakuwa long distance, lakini hiyo nayo ina shida. Juu kazi si unajua ndo zinakutafuta bro. Juu kama mwanaume anatafuta, mwanamke pia anatafuta, hiyo inaruhusu.
Muhimu, muhimu.
Hatuwezi sema ati tutabaki hapa kwa sababu ya nini? Ati kwa sababu tuwe pamoja. Ha! Kwa hivyo niache kazi zangu kwa sababu tuwe pamoja. Karibu karibu.
Muhimu.
Kama Mungu ameruhusu tuwe hivyo, inakuwa hivyo. Na kati tuko hapo ndani sasa ndo unasoma nini brother?
Kuna kitu nilikuwa nakitafuta hapa kidogo tu.
Ha?
Endelea kidogo tu.
Nakwambia. Tukutane siku nyingine bro, next story.
Basi ama tawachana nacho.
Mchana itakuwa nini? So guys, thank you for joining us.
Itakuwa toka bonge la issue.
I'm your host
Harrison Duri.
Harrison Duri Simon.
Liseme in full.
Harrison Duri Simon. So mnizoee na hilo jina.
Tupatie handle zako, tupatie handle zako za social.
Okay, handle zangu za social media. Unajua sasa mimi siko TikTok sasa.
Wewe hauko sasa hivi.
Siko TikTok sasa. Unajua niko tu tuseme niko Insta. Niko Insta Harry Sawa Kenya.
Instagram. Harry Sawa Kenya.
Mimi ni Mkenya. Then niko wapi? Niko Facebook, yeah, niko Facebook Harry Sawa.
Facebook.
Huwa naingia mara moja moja.
Kuna wakati tulikuwa tunaenda live Shalom Band na account yako.
Na account yangu ikawa sasa ikanifanya sasa sana nashangaa, ikawa na DM, ikabidi niweke married ile status pale kwa nini.
Ukawa busy na hiyo account. Ndio wasiku DM.
Nikashukuru Mungu hakuni DM tena.
Hawaku DM tena, uko sure?
Mpaka juzi juzi ndo nilirudisha single. Niweka married pale. Unajua married sasa mtu anakufuata anakuambia kwa hivyo umeoa.
Kwa hivyo mimi achana na mimi bwana, si unaona nimeandika.
Nikamwambia bwana ndo nimeandika hapo bwana.
Kuna wengine wanaandika engaged.
Mimi married kabisa.
Married kabisa. Yani penzi kabisa yani.
Sensi kama yani. Mbona inaweza vunjika hiyo marriage?
Engagement inaweza vunjika, marriage ni institution ambayo ni Mungu mwenyewe ndo anapanga hiyo.
Ni Mungu mwenyewe, mwanadamu asipinge mashemegi wote au wasiingilie kati.
Unapewa certificate na hujaenda shule. Yamini yangu nakaa nayo mimi James.
Niache nayo. Sasa nakupa yamini yangu, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Subiri.
Naipenda.
Subiri.
Lakini umebadilishana, yeye anakupa yake.
Yeye anakupa yake na mpa yako.
Lakini yangu naipenda. Yangu ni kubwa.
Lakini lazima uipeane.
Nitaipeana sawa, lakini nimekwambia ngapi?
5 tena.
Serikali nyingine.
Ongeza miwili yangu.
Serikali nyingine.
Sawa. So
So ni hizo tu handles zako.
handle zangu ni hapo tu.
YouTube hauko.
YouTube bro. Niko huko na TP Production.
Na TP.
Ni video ikienda nitakuwa huko.
Na We Are the Shalom Band. We Are the Shalom Band basi.
Na We Are the Shalom. Yeah, YouTube huko siko mimi kama mimi nisimame YouTube. Ninapenda niko huko kama banda.
Okay.
Mimi ni Shalom Band. Yeah.
Naruhusiwa, naruhusiwa. Mimi basi Kijana Jimmy.
Wewe ni kijana Jimmy.
Kijana Jimmy Facebook. Facebook, yeah. Kijana Jimmy Facebook, Kijana Jimmy TikTok, Kijana_Jimmy TikTok. Alafu Kijana Jimmy Insta. Wapi kwingine? Wapi? Hujasema hata WhatsApp namba yako, watakupataje sasa?
Ha!
Si pia bado ni social.
Hiyo si social.
Haya bwana.
Okay. Hiyo okay.
Personally.
Hiyo kama unataka mpishi Nataka mtu akupikie. Naweza kupikia, niko vizuri sana mapishi.
Hapo sasa.
So unaweza nipigia mpishi huyo.
Ama atutafute tukutane.
Ama nitafute tu tukutane. Tukutane atanipata.
Akuje.
Akinitafuta tu Facebook na hizo.
Andike tu comment hapo.
Wajua namba nayo eh? Kuna siku bro tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Tulikuwa live as a Shalom Band. Then nikapeana namba yangu. Nakumbuka hiyo tukiwa MBCI.
MBCI, yeah.
Yeah, hiyo siku.
MBCI iko Nakuru ndugu yangu.
Hiyo siku sasa. Si unakumbuka hiyo siku?
Nakumbuka ulipeana 06 ile.
Nilipeana hiyo namba. Ni tuko bado live 06 hiyo bros. Tuko bado live na DMs nasikia
Watatizika hiyo wiki bila shaka.
natatizika. Natatizika.
Lakini ni kawaida.
Kawaida. So mtu tutafute tu huko tuongee.
Tutafute haya huko mitandaoni huko personal numbers hizo watu.
Yeah. Na mimi I'm a good MC pia. Naweza fanya kazi ya MC.
Au sio?
Nashangaa watu waniiti. Nishakuwa MC wa Shalom Band hapa, nika MC show yenu moja hapa. Unakumbuka kuna show sikuimba kabisa. Nilikuwa MC hiyo.
Ulikuwa MC?
Nakumbuka the experience season 1.
So gani?
Sikuimba ile, sikufanya backup, sikulead, yani nilikuwa MC pale.
By the way. Ulikuwa MC, wewe ndo ulikuwa msema chochote pale.
Nilikuwa msema chochote ile siku na technician.
Tu. Hapo kwa technician tusipoongelee sana. Lakini nakumbuka, si technician, si hii experience. Ile ya kwanza kabisa ile ya November fulani ile tumevaa SB za blue, tumevaa Shalom Band za blue.
Our first concert. Our first concert hiyo ilikuwa 2020 mwezi wa 11.
Unakumbuka mpaka tarehe ndugu?
Tarehe 11 hiyo nadhani.
Haya bwana. Kuna masuala mengi hapo napo pia kuzungumzia.
11 ishirini. Yeah.
Tukutane wiki ijayo, si ndio?
Tukutane wiki ijayo. So tukikutana next week tutakuwa na mgeni.
Tukutane wiki.
Tutakwambia mgeni nani, basi tutakutana na mgeni. So our video will be posted every Wednesday. Si ndio?
Every Wednesday, itategemea na producer hajatupatia the exact day. Wednesday ama Thursday. CEO Wednesday ama Thursday.
Tutakutana. So our videos will be posted every week.
Tukutane. Lakini every Sunday tuko hapa. Next Sunday tutakuwa live TikTok na account yetu ya Tukutane.
Every Sunday. Yeah. Yeah, tukutane.
Tutakuwa live kabisa. Na pia account yangu ya Kijana Jimmy pia itakuwa live ya TikTok. So tutakutana hapa tuzungumze. Kwa hivyo WhatsApp yangu ni Kijana Jimmy, not WhatsApp. Insta ni Kijana Jimmy.
TikTok. Yeah, wataka nikusemee hiyo WhatsApp.
TikTok Kijana Jimmy, usiseme. Facebook ni Kijana Jimmy. Ukinitafuta uko utanipata. Gigs zote zikitokea mapiano fresh.
Unajua venye umesema mapiano, mtu mwingine amesikia mapiano.
Mapiano. Oh, keys, ma keyboard yale.
Keys, mapiano, keyboard, yeah.
Na keyboard piano. So hata mkono wenyewe unasema piano.
Yeah.
Piano ikifika siku ya Kenya.
Mimi sasa mkono wangu nasema Kenya, ndio maana najiita sema Kenya Kenya.
Ndio maana Harry Sawa Kenya wewe.
Harry Sawa Kenya. Mimi ni Mkenya, napenda nchi yangu bro.
Sawa, kwani tumesemaje? Sasa sisi ambao hatuna bango za Kenya hatupendi nchi yetu sasa.
Amuipendi. Ienzi.
Haya basi, ni wiki ijayo mtakuwa na chango cha Kenya pia.
Kabisa.
So let us wrap this up. Alafu tutaonana hapa wiki ijayo.
Tukutane, tukutane, tukutane.
Tukutane. Hii ni tukutane.
I've been your host.
Umelifikiria hilo? Tukutane bwana. Asanteni, tukutane.
Tukutane tena. Asanteni sana.